Uvuvi haramu ni suala ambalo limekuwa mtambuka sana hasa katika maeneo ya maziwa makuu nchini Tanzania kama vile Ziwa Victoria ambalo linapatikana jijini Mwanza. Kesi nyingi zimeripotiwa na vyombo vya habari kuonyesha wavuvi wakichomewa nyavu zao na serikali. Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa FAO linakadiria kuwa uvuvi haramu usioripotiwa na usiodhibitiwa husababisha upoteaji wa tani milioni 11 hadi 26 za samaki kila mwaka. Hasara za kiuchumi ni kati ya dola bilioni 10 hadi 23. Kwa mujibu wa FAO, inakadiriwa kuwa uzalishaji wa ulimwengu ulifikia karibu tani milioni 179 mnamo mwaka 2018, ikionyesha kuwa sekta ya uvuvi na ufugaji wa samaki zinakuwa sana katika miongo ya hivi karibuni. Lengo la 14 la ajenda ya 2030 ya maendeleo endelevu linalenga hasa kudhibiti uvuvi wa samaki, kutokomeza uvuvi wa samaki kupita kiasi na haramu, uvuvi usioripotiwa na usiodhibitiwa, pamoja na vitendo vya uhalifu vinavyofanyika katika sekta hii. Naye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekemea vitendo vya uvuvi haramu vinavyoendelea katika Ziwa Victoria na kuagiza Wizara ya Mifugo na Uvuvi kuongeza kasi ya kusambaza nyavu ili kupambana na vitendo hivyo.
Wizara ya Mifugo na Uvuvi, hasa sekta ya uvuvi, shirikianeni na sekretarieti za mikoa na halmashauri husika kudhibiti na kutokomeza vitendo vya uvuvi haramu kwa kuwachukulia hatua kali za kisheria wanaokiuka taratibu za usalama. Lakini ninaposema kuchukua hatua kali, nataka niseme jambo moja. Uchomaji wa nyavu na zana za uvuvi kwa lengo la kukabiliana na uvuvi usiotakiwa unalirudisha sana nyuma maendeleo ya uvuvi. Lakini pia inajenga chuki kati ya wavuvi na serikali ambao tunachukua nyavu zao na tunazichoma. Tunachokifanya sasa, utoaji wa vifaa vya kisasa. Nina hakika nyavu zilizotolewa leo si nyavu za makokoro ambazo zinakatazwa, ni nyavu njema. Kwa niwaombe wizara muongeze kasi katika kusambaza nyavu zile kwa njia ya mikopo ili wavuvi wasitumie nyavu zinazokatazwa. Lakini la pili ni elimu kwa wavuvi wetu. Muwe karibu sana, na kama mtaunda huo wakala wa uvuvi, kama mtaturidhisha kuundwa kwa wakala wa uvuvi, basi wakala wa uvuvi uwe karibu sana na wavuvi kutoa elimu ya kutosha kwamba uvuvi wanaofanya wa makokoro unamaliza rasilimali zetu na vifaa tunavyovitoa. Mkiendelea mkiwa mnafanya wawili, vifaa vya kisasa na makokoro, makokoro wanaenda kumaliza rasilimali ile na vifaa vya kisasa havitapata mazao ya kuvuna. Kwa hiyo niombe sana elimu kwa wavuvi iendelee badala ya kukusanya nyavu na kuzichoma, lakini lazima wachukuliwe hatua za aina fulani ili kukomesha uvuvi haramu. Sasa kwa upande wa wavuvi wachache wanaofanya vitendo hivyo, ni watake mtimize wajibu wenu kwa kuacha vitendo hivyo vinavyomaliza mazalia ya rasilimali hizo. Kamati za wavuvi katika maeneo mbalimbali, lindeni maeneo yenu ili kazi hii mweze kuirithisha katika vizazi vijavyo ikiwa katika mfumo endelevu. Wazee wetu wangemaliza, sisi leo tusingegawa vifaa hivi kwenda kuvuna rasilimali zilizopo. Kwa lindeni maeneo yenu, hasa nyinyi wa vifaa vya kisasa, lindeni wanaoharibia uzalishaji wa rasilimali hizi. Mwisho, Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji kupitia kituo cha uwekezaji ihakikishe inatangaza fursa za uwekezaji zilizopo kwenye sekta ya uchumi wa buluu ili tuongeze thamani ya mazao ya uvuvi na viumbe maji na tuweze kutengeneza ajira zaidi kwa vijana wetu.
Pius Mtenya ambaye ni mmoja wa wanufaika amesema vizimba walivyopewa kwa mkopo vitawasaidia wao kuepukana na uvuvi haramu, huku akitoa wito.